Baada ya Osman kumalizana na Sofia, Sofia alikuwa na force muungano wa lazima kwa lazima waungane, yaani utake usitake. Tunamuona hapo Orhan na Aladini bado na wenyewe wanaendeleza visasi, hawataki kukubaliana, hawataki kutulia, na mambo sasa hivi ni magumu, lakini wao wasikii wala nini. Unaona bwana, hawaelewani. Tunamuona hapo Osman yuko makaburini, mambo yamemzidia, amemuomba Mungu lakini akaona vile vile aende na kwenye makaburi ya babu, aende kuwapelekea kilio chake, matatizo yake, maana matatizo yamemzidi. Unaona, yamemzidi. Kuna wakati inabidi uende kwenye makaburi ya mababu, uende ukapeleke matatizo yako yakiwa kishakuzidi sana. Huku akina Joktai na Bolani wenyewe wanagombana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hapa kuna utimu ujue. Hapa kuna timu Aladini na huku kuna timu ya Orhan. Hawa washagawanyika kwa sababu walitofautiana kwenye vita. Joktai ndiye aliyemshauri Aladini aondoe majeshi kwenye uwanja wa vita kwa sababu wamezidiwa. Unaona, Bolani na yeye ana mind, anaona anachokisema Orhan ni kweli, kwa sababu kwa nini waliwaacha peke yao ili wafe? Haya, tunarudi kwa huku Asani Bey na Konja Bey wanampelekea taarifa Osman kule makaburini kwamba maaskari wao wote wameuawa na wanakijiji nao pia wameuawa. Hicho kikosi kilichofanya hivyo ni kikosi cha Claudius. Ya, ndiye aliyefanya vile. Anaamua kuondoka tena Osman, kurudi tena kambini Kai, kwenda kupanga tena mashambulizi na jinsi gani wataenda kuvamia. Aya, tunaenda kwa yule spy wa Begum ule. Kumbuka kwa Sofia alikuwepo kule, anasikiliza kinachoendelea na Sofia jinsi anavyopeleka kule umbea na kulazimisha muungano. Anaenda kumwambia Begum kilichoendelea kwamba Sofia sasa ameshapeleka umbea kule. Kwa hiyo Begum anaamua kwenda kuonana na yule mwamba wa Kimongolia yule Kukali. Anaenda kumwambia ukweli. Kumuona Kukali sila. Unarudi kwa Bara. Bara yeye sasa muda wote ni machozi. Anawaza, anaona mambo yamekuwa sasa ovyo ovyo ta fulani. Huku Olafila anaingia na Gonja. Wenyewe nao wanarumbana. Ugomvi tena unahamia kwa wanawake kama kawa vile vile. Yaani wanaume hawaelewani na wanawake tena hawaelewani. Unaona Gonja anawaona huku analia, Gonja anaendelea kumuomba Mungu, alafu anawaona wanaendelea kugombana. Gonja naye sasa unaona yeye hapana, anakuja anaingia na anaanza kuwafokea. Na nyinyi tena mnaanza kugombana, tulikuwa tunategemeeni nyinyi ndio mwatulize wame zenu na nyinyi mnaanza ugomvi. Gonja anaona hatari sasa, naye analia, maskini analia kwikwi kwa sababu anaona sasa kila kitu kinaenda hovyo ovyo ta fulani. Unaona, tunaenda kule Bursa aliko Alima. Alima naye sasa anajuta. Unaona, huku kaenda mwenyewe kawakataa Osmani na Bara, kaamua kurudi kwa Sofia tena. Sofia tena anaanza tena kujuta, kumkumbuka Osmani, kumkumbuka wazazi wake, kuwakumbuka ndugu zake. Unaona, anaanza tena kumgeuka Sofia, anataka tena kurudi wapi? Kwa kina Osmani, lakini washamfungia, hawezi kutoka tena. Yaani huyu sasa hivi ndo kama chambo cha Sofia. Tunarudi tena kwa huyo jamaa Kukali. Kukali yuko anafanya fanya mazoezi hapo nini mikwara, kwa sababu anajua ujio wa Begum. Kwa hiyo hapa anapiga mikwara na nini, mazoezi sana tu, unaona pigwa mshale mshale na udaka mwamba. Mara jamaa anakuja mpa kitu tena, nampa mshale wa ukweli, unaona hapo. Lakini anamsubiri nani? Begum. Begum mara analetwa pale, pigishwa magoti kwanza pale kwa sababu inabidi utii. Yani jamaa anamkwara kuliko hata ule wa Orugani yule aliyokuwa nao mara ya kwanza. Jamaa kaja da kinoma noma. Begum anaamua kumwaga siri zote na jinsi ilivyokuwa kwamba aliyemuua Insebike na mwanae Sorgani, huyo bwana alikuwa ni Sofia wala sio Osman. Osman kwa watu wengine ndiye alishiriki, lakini kwa huyu aliyemuua sio Osman. Alima huku anaendelea kufokeana na Sofia. Sofia anaigiza hapo, machozi yanamtoka, anajifanya mtu mwema, huyu ndiye anayetegemea na hata akifa atamlisisha hicho kiti. Anatulia Alima kama kawaida yake. Tunarudi kwenye kikao cha kina Osmani. Osmani wanapanga jinsi ya kwenda kuvamia, wanapanga jinsi ya kushirikiana na Sofia, maana Sofia anaforce muungano. Unaona, hawa wanabishi kwamba haiwezekani tukakubaliana na Sofia tukaungana na yule mwanamke haeleweki, na mwanamke tukimkosa yule, ina maana na Alima tutamkosa, kwa sababu akishindwa vita tu Alima tumpati. Unaona, Osman anasema hapana, yani hapa tutashirikiana naye kinafiki. Sawa, tukishashirikiana naye kinafiki tutajua jinsi ya kufanya mbele. Jukta anasema lakini vita tukikosa hii Tukishindwa vita ujue na Halima naye tumemkosa, tunakosa vitu viwili kwa wakati mmoja. Huyu naye Olani anaforce, anasema hapana, twende kwenye vita, ni lazima tupigane vita vitakatifu na tutashinda tu. Wamekubaliana kwenda kwenye vita, lakini huku wanamwandaa msosi wao, wanakula, wanapiga stori, yes, unajua na masiara yao. Ndivyo maisha inavyokuwa. Muda mwingine mna relax, mnafanyaje kwa kuwa mko na magumu, lakini kuna wakati mwingine wa kutuliza akili zenu na kurelax. Osman na yeye anaonekana yuko kwenye library, lakini anawaza bado kichwa kinamuuma kuhusu kuungana na Sofia. Yaani huu ni mtihani mzito. Ona, yeye bora apigane mwenyewe kwa wenyewe kwa Mongolian. Osman yuko library pale anawaza itakuwaje, na Bara anakuja anaingia anaanza kumuuliza, he, vipi kuhusu kwenda kupigana vita na Sofia ili kuweza kumpata Halima? Ehe, na vipi kuhusu swala la Aladini, umeamua vipi? Yaani kusema kweli mambo ni mengi, hadi Bara mwenyewe analia. Osman anaumiza kichwa, anawaza, eh? Lakini kama kawaida yake kwa Osman tu yatapita. Tunaenda library pale, tunamuona bwana Aladini anakusanya kila kilicho chake, anaamua sasa kuondoka. Anakuja Bara mama yake anaamua kumliwaza, mwanangu siwe na wasiwasi, haya yote yatapita, tuna mtihani sana, mitihani migumu, ila vumilia, kubaliana na haya yanayopita, mwisho wa siku tutaenda sawa. Au wanaagana. Okay, nadhani tunaishia hapo, tunasubiri ile nyingine inayokuja, ila usisahau kukomenti, kulike, kushare. Usisahau jamani, pale tunapokuwa tunakosea na wewe unaweka komenti yako unatukosoa, maana sisi ni binadamu, sio marobot. Jamani, tutaonana kwa ile nyingine inayokuja. Ciao.